Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anasema, anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la tandhuru, musieke nadhiri, fa inna nadhra, kwani hakika nadhiri, la yughni min alqadari shay'an, haibadilishi kitu chochote katika ile kadari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha ikadiria. Wa innama yustakhraju bihi min albakhli, na hii nadhiri inaambatanishwa na mtu aliyekuwa bakhili. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho kwamba mtu unapokuwa na jambo lako usijilazimishe kwa kuweka nadhiri. Mathalan, una mgonjwa au we mwenyewe unaumwa, mambo yako yameharibika, hujapata mtoto au una jambo lolote, usiweke nadhiri kwamba mimi nikizaa, mimi nikipata hivi, mimi nikipona nitafanya jambo fulani, ukaweka nadhiri, kwa sababu ukiweka nadhiri itakulazimu ile nadhiri kuitimiza, na usipotimiza utakuwa umefanya makosa. Kwa hivyo weka tu azma ya kufanya jambo la kheri pale yanapotimia mambo yako, wala haikatazwi kuweka nadhiri. Unaweza ukaweka nadhiri, lakini nadhiri inaambatanishwa na mtu ambaye katika moyo wake kuna ubakhili, kwa sababu inaonekana ukiwa una jambo lako na pale utakapokuwa limetimia lile jambo lako, kufanya kwa khiari yako, moyo utakukataza. Kwa hiyo ndio watu wanaweka nadhiri katika kuulazimisha moyo kufanya jambo lile. Kwa hiyo tusijilazimishe tukaingia katika kundi la mabakhili, tufanye mambo mengine kwa khiari yetu na nafasi zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufanya mambo yetu kwa khiari ya nafsi zetu badala ya kujilazimisha kwa kuweka nadhiri. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.